Ifuatayo ni risala fupi kwa mgeni rasmi. Kwanza kabisa tunakushukuru sana kwa kutenga muda wako adhimu na kukubali ombi letu la kuwa mgeni wa heshima katika siku hii muhimu kubwa na ya kihistoria ya utoaji wa tuzo za mashujaa pamoja na zile za heshima ndani ya wilaya yetu ya Karagwe. Kwa pamoja tunasema Mwenyezi Mungu akubariki sana. Wazo la tukio. Wazo la jambo hili lilitolewa na mkurugenzi mtendaji wa H-Like Kombucha Mr. Hamisi Hassan Jumanne pamoja na Daktari Benson Kalika Ubagonza kwa kushirikiana na ofisi yake ya habari na mawasiliano, baada ya kukaa chini na kuamua kuja na wazo la kuongeza chachu katika tasnia ya habari na mawasiliano ndani ya wilaya yetu ya Karagwe, kuanzisha chombo cha habari ambacho kitajikita katika masuala mbalimbali na kuwa sauti ya wasiokuwa na sauti, huku kikitumika zaidi katika kuchochea maendeleo ya vijana na jamii nzima kwa ujumla ndani na nje ya wilaya yetu, na ndipo lilipopendekezwa jina la Habarisha Africa Media, yani H Media. Kisha taratibu za usajili zilianza mara moja. Baada ya taratibu za usajili kuanza na TCRA kutoa namba ya usajili, tulikubaliana kwa pamoja kuanzisha chaneli ya online media ambayo mpaka sasa inapatikana YouTube kama H Media na tayari imeanza kufanya kazi, na kipekee ndiyo chaneli ambayo imetuandalia jambo hili, kwani tulianza ubunifu mara moja, ndipo tukaja na wazo la kuandaa sherehe za ufunguzi wa H Media kwa kutambua mchango wa wadau mbalimbali wa maendeleo katika nyanja tofauti tofauti, kisha tukazigawa katika kategori 19 na baadaye hapo tukawapatia jina la tuzo za mashujaa Karagwe, huku tukiambatanisha tuzo za heshima kwa watu sita ambao wamefanya mambo mengi ya kimaendeleo ndani ya wilaya yetu na sasa tumeamua kuwaheshimisha leo hii. Habarisha Africa Media ni chombo cha habari ambacho kitajikita zaidi katika swala zima la kuwekeza na kuwaweka vijana pamoja na kutafuta namna bora ya kutafutua changamoto zao zinazowakabili, hasa zile zinazowafanya vijana washindwe kufikia ndoto zao walizonazo. Kuhabarisha, kuelimisha, kuburudisha, kutafuta mbinu mbadala za kukabiliana na changamoto za kimazingira ndani ya wilaya yetu ya Karagwe, kuhamasisha vijana juu ya kuibua, kukuza na kuviishi vipaji vyao, kuhamasisha kufanya tafiti mbalimbali juu ya namna bora ambayo mkulima wa Karagwe anaweza kunufaika zaidi kutokana na kilimo cha kisasa na chenye tija, kuhamasisha umuhimu wa utalii wa ndani na kutunza, huku tukihamasisha umuhimu wa utalii wa ndani na vivutio vyetu vya asili na vile vya malikale, kutafuta wadau wa nje ya Karagwe na kuwaelekeza sifa na umuhimu mkubwa wa kuwekeza ndani ya wilaya yetu ya Karagwe, pamoja na mambo mengine mengi yanayohusiana na sekta hii ya habari na mawasiliano. Ukamilifu wa mradi huu wa chombo cha habari kukamilika. Ndugu mgeni rasmi, ili chombo hiki cha habari kiweze kukamilika, tunahitaji jumla ya kiasi cha shilingi milioni 80 tu, kwa maana ya redio pamoja na vifaa mbalimbali kitaalamu kwa ajili ya online media. Ndugu mgeni rasmi, mpaka sasa tumebahatika kuwa na vifaa maalum kwa ajili ya online media ambavyo thamani yake ni shilingi milioni 10 tu. Hivyo tunakuomba kwa uaminifu wako mkubwa uweze kulitizama jambo hili kwa kiasi ambacho Mwenyezi Mungu atakuwa amekubariki, hasa kwa mawazo zaidi. Milioni 70 zinasalia ambazo tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo tunaweza kupata kiasi hicho cha fedha kuanzisha mradi huu mara moja, na tunaamini kwa kushirikiana na wewe tunaweza kukamilisha jambo hili muhimu sana katika maendeleo ya wilaya yetu ya Karagwe. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, katika maandalizi ya tukio hili la ugawaji wa tuzo za heshima Karagwe, tumekabiliana na changamoto mbalimbali ikiwemo baadhi ya wadau kutokutambua umuhimu wa tuzo hizi na kuamua kutubeza. Baadhi yao walijiondoa kwa sababu zao binafsi na wengine kwa kutokuwa ama kwa kutokutambua umuhimu wa tuzo hizi za heshima katika maisha yao na ya kizazi kijacho. Tulikabiliana pia na changamoto katika baadhi ya ofisi zenye mamlaka ya kutoa vibali kwa ajili ya kukamilisha usajili, ingawaje baadaye iliwezekana. Na mwisho tulikabiliwa na changamoto ya uchumi kutokuwa mzuri.
Kwani tulitamani sana kufanya mambo makubwa zaidi ya haya, lakini kulingana na kipato chetu kidogo tumeishia hapa, ambapo kwetu tunamshukuru Mungu kwa kipawa hiki cha ubunifu uliotukuka. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, tumefanikiwa kuandaa tukio hili kubwa na la kihistoria katika wilaya yetu ya Karagwe na kufanya usajili wa H Media kwa ajili ya TV mtandaoni pamoja na kutengeneza tuzo zenye hadhi ya kimataifa ambazo zimetengenezwa katika nchi jirani ya Rwanda kama sehemu ya kuimarisha jumuiya ya Afrika Mashariki. Hitimisho, tunakushukuru sana. Kama haitoshi, tunakushukuru zaidi na tunaushukuru umati huu mkubwa ulioacha majukumu yao na kuamua kuungana pamoja nasi katika siku hii ya leo. Pamoja tunasema Mwenyezi Mungu na muumba wa mbingu na nchi awabariki sana na tuendeleze umoja huu, na pale tulipokosea tusameheni, kwani sisi ni binadamu, hatujakamilika kwa asilimia zote. Risala hii imesomwa kwako na afisa habari na mahusiano HR Kombucha Investment na msimamizi mkuu wa mradi huu wa maudhui ya Habarisha Africa Media. Majina yangu naitwa Yesse Grace Kagenzi, ambaye kimsingi na kipekee mimi ndiye mratibu wa sherehe hizi za tuzo za Mashujaa Karagwe. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mnyegere Mnonga, karibuni sana wenu katika kazi. Yesse Grace Kagenzi, nawasilisha mkuu.